Ateba kwanza anajiamini, lakini pia ana confidence ya kocha, kwa sababu kocha aliwaambia viongozi wa Simba, sitaki miluzi ya washambuliaji wenu. Sio hapo sisi tuna Fred Michael, sio sitaki kusikia. Nina mtu anaitwa Leonel Christian Ateba. Mimi kocha nina mtu. Yes, na huyo mtu kama asipo deliver mnifukuze. Umeelewa? Na ameanza na mguu mzuri, ana goli 2 mechi 2. Si ndio? Kaanza kufunga kwenye dabi ya kwanza, dabi ya Mzizima. Inafuata dabi ya tarehe 19. Mimi nilishawahi kuandika kwamba Fadlu anakwenda kuifufua Simba, na kwa Mkapa pale atakuwa hatoki mtu tena kama zamani. Mnyama zake si kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini hapo katikati kidogo ikayumba. Lakini sasa Fadlu anakwenda kuirudisha hiyo, kwamba mtu akitumbukia pale kwa Mkapa ananyolewa bila maji.
Na mtazamaji wa Bwigane TV, ni asubuhi pendwa kabisa Ijumaa. Wanasema asalamu alaikum. Langu jina Cosma Constantino kutokea hapa Bwigane TV. Tutakwenda kuzungumza michezo. Niko na mchambuzi hapa WILSON ORUMA atupitishe kwa yale ambapo ameshuhudia mtanange Kongo dhidi ya Tanzania kule Kongo, lakini anaiona nafasi ya Tanzania kupenya tukiwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia tarehe 19 kutakuwa kuna mtanange pale. Tunasema watoto wa Kariakoo wanakwenda kutana kwa maana ya dabi. Anatupitisha wapi? Anatoa maoni gani kuelekea mtanange huo? Endelea kuungana nasi hapa, endelea kusalia nasi hapa tukupe kile ambacho unastahili mtazamaji. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Poa, kwema? Uko fresh mzima?
Kwa poa kabisa.
Mzee jambia.
Naam.
Mambo yanaenda lakini.
Inaenda kabisa.
Okay, sawa. Moja kwa moja jana bila shaka umetazama game ya Taifa Stars. Hebu tupitishe kidogo, umeionaje? Unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kumpiga Kongo ulivyoona mtanange wa jana hapo Benjamin William Mkapa?
Ya, nafasi kubwa naiona. Nafasi kubwa naiona kwa sababu jana tulipoteza mechi lakini hatukuwa na performance mbaya. Unajua hiyo kwenye michezo hiyo ipo. Sometimes unaweza ukacheza vizuri na bado ukapoteza mechi, si ndio? Yeah, na sometimes unaweza ukacheza vibaya na bado ukashinda mechi. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo jana kama kungekuwa na fair, labda alama moja kila mtu ingeweza kuwa fair kwake. Yaani hata DR Congo wangepata alama moja, nafikiri wasingelalamika. Yes, ingekuwa tu ni alama moja ambayo na wenyewe wameistahili kwa namna mechi ilivyokuwa. Lakini performance ilikuwa ni nzuri. Ukiangalia tumemiliki zaidi mpira kuliko ni wao. Tumepasia vizuri zaidi kuliko ni wao. Namna ambavyo timu imezuia, tumezuia vizuri. Dakika 90 uko ugenini dhidi ya timu kubwa ya DR Congo. Walikuwa na shot on target moja tu. Umeelewa? Kwa hiyo iko sio kitu kidogo. Ingawa najua sisi Tanzania kawaida yetu huwa ni kubeza tu, lakini ukiwaangalia DR Congo, ukituangalia na sisi, then una appreciate kwamba performance ilikuwa ni kubwa ambayo inanishawishi kwamba mechi ya Jumanne pale Benjamin Mkapa inshallah tunaenda kuchukua alama 3 ambazo kwetu itakuwa ni muhimu sana ili tuweze kufikisha alama 7 kwenye kundi. Alafu baada hapo tutabakiza mechi 2 ambazo ni dhidi ya Guinea na Ethiopia. Hapa kwa sababu Ethiopia ni away, lakini nafikiri na wenyewe wanatumia Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna mechi 2 ambazo tutakuwa tuko nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo kama tukishinda alama 7 tutabakisha alama 6 hizo kuzipigania nyumbani. Tukishinda zote pointi 13, Morocco hii hapa. Yes, kwa hiyo mimi na imani kubwa sana kwamba tutashinda, lakini pia tuta qualify.
Hii kauli imekuwa kwamba Taifa Stars away ndo ina kawaida ya kushinda na inapiga mpira mwingi. Pengine mashabiki wamekuwa na wasiwasi Kongo akija hapa anaweza kaupiga mwingi zaidi.
Ya, na kama mashabiki wana hofu ya hivyo, hofu hiyo wao ndo wanapaswa kuitoa. Kwa sababu kwa nini tunaonekana tunacheza vizuri away kuliko ni nyumbani? Faida ya kucheza nyumbani ni ipi? Faida ya kucheza nyumbani ni mashabiki. Si ndio? Advantage ya kucheza home ni mashabiki. Kwa kama mashabiki wao ndo wana hiyo hofu kwamba Kongo watakuja kucheza vizuri hapa, basi hofu wanapaswa kuitoa wao, kwa sababu nafikiri wajibu mkubwa ni wa kwao, si ndio? Wanapaswa kuishangilia timu yao, wanapaswa kuwa nyuma ya timu yao. Yaani kama wewe ni Mtanzania, maana yake huna taifa lingine lolote duniani zaidi ya Mtanzania, si umeelewa? Kwa hiyo twende tukasupport, twende kwa wingi siku ya Jumanne tukasupport timu, sio tu tufike kiwanjani, lakini tusupport vijana wetu, umeelewa? Tuachane masuala ya dabi kwanza, masuala ya timu zetu yako mbali. Sasa hivi ni muda wa timu ya taifa na wachezaji wanahitaji support, si ndio? Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo watu wanajitoa kwenye viwanja vya ugenini, you can imagine kama wakija hapa nyumbani tukiwapa support ya kutosha, nafikiri watajitoa na tutapata kile ambacho tunastahili kukipata. Yeah.
Hivyo hatukupiga story kuhusiana na makundi Young Africans lakini pia na Simba Sports Club tuliyaona. Unaona katika timu mbili hizi kwa makundi uliona nafasi zipo za kwenda kufuzu kuingia robo finali, tukianza na Young Africans.
Yeah, of course nafasi ipo. Unajua sisi kama nchi nafikiri tumeshavuka kwenye kuwa na wasiwasi wa kufika robo finali. Tushavuka huko, si ndio? Yes, na pongezi kubwa kwa vilabu kwa sababu ukiangalia Young Africans kwenye kundi lake ni kama amepewa nafasi ya pili ya TP Mazembe, si ndio? Tumeweka kwenye pot namba 2, lakini tumeweka nafasi ya pili kwenye group, si ndio? Kwa maana ya chance ya kuqualify. Lakini as it is, yeah, inawezekana tukawa na nafasi ya kwanza, maana kwa sababu inawezekana Mazembe nafasi ambayo yuko nayo, kwa maana nafasi ya kwanza ni nafasi ya kihistoria zaidi. Ukiangalia timu yao imefanya changes, kuna wachezaji wamewauza, umeelewa? Kwa hiyo hata tukipambana bado Yanga anaweza akajikuta anapata nafasi, anaweza akapata nafasi ya kwanza. Lakini rai yangu kwangu tu ni kwamba tuseme mentality kwamba Mazembe wameuza watu na nini na nini, bado Mazembe ni timu kubwa. Katika mazingira haya unaweza kuona hata mechi iliyopita ya kuqualify kwenda hatua ya makundi walicheza na Red Arrows, wamefunga home and away. Kwa hiyo tusiende na hiyo bado tu nafikiri tutoe heshima kwa timu Mazembe, lakini kwa squad ya Young Africans, uwekezaji ambao wamefanya, ile timu sio ya kuishia hatua ya makundi. Wamebakisha Gamondi, wamebakisha Ziki, wameleta Chama Clatous, mmoja kati ya wachezaji wafungaji bora wa Champions League. Umeelewa? Sasa unaleta hawa wachezaji sio kwa ajili ya kuishia hatua ya makundi. Kwa nafikiri Yanga wata qualify kwa ajili ya quarter finals na maybe nusu finali na labda finali na inshallah kikombe labda hata kwa Simba. Na hata kwa Simba. Simba kwenye ile kundi wao ni giant. Umeona? Sasa na Simba umeshatoka Champions League, umekuja shirikisho, alafu tuambie unaishia makundi, sisi hatukuelewi.
Lakini unakwenda kukutana na watu ambao hawafahamiani kwa hivi karibuni. Watu wamepanga nao.
Kwa maana hawajakutana, si ndio? Basi watakutana hapo hapo mechi yao itakavyofika. Lakini kwenye ile kundi kila mtu anamuogopa Simba, so tunategemea Simba wata qualify. Simba tunawadai kikombe cha shirikisho. Yanga kidogo unaweza kuwasamehe samehe kwa sababu kule Champions League kuna watu ni kama ile kombe wamejimilikisha. Yaani kama ni mali yao. Ahli ni kama mali yao ile. Kwa hiyo hata Yanga asipochukua Champions League unaweza kumsamehe samehe. Lakini Simba hatuwezi kuwasamehe. Simba hatuwezi kuwasamehe, ataka kufika finali na atuletee kikombe.
Okay, sawa, turejee upande wa dabi tarehe 19. Simba Sports Club na Young Africans wote wamesajili. Kwa ulivyoona na mechi ambazo wamecheza, karata yako inaenda wapi? Au unatuambia nini kuelekea mchezo huo?
Ni mechi nzuri. Yaani kitu ambacho naiona ni itakuwa ni mechi nzuri. Ambacho tusipendi, nasikia sikia kauli tu, kila mtu akihojiwa ni mechi ya kawaida. Kila mtu akihojiwa itakuwa
Kama kasema mechi ya kawaida
ni mechi ya kawaida. Itakuwa ni kama mechi zingine tu.
kama zingine tu.
Hapana. Dabi haiwezi kuwa kama mechi zingine. Dabi ya Kariakoo ni mechi special. Ni urithi wa nchi. Si ndio? Yes, ni urithi wa nchi yetu. Dabi haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida.
Sasa itakuwaje Oruma?
Si umeelewa? Haiwezi kuwa. Mimi sasa hivi nina Nina marafiki kama wanne wa kutoka nchi tofauti tofauti wanakuja kuangalia dabi. Nina marafiki wanatoka Ivory Coast, nina marafiki wanatoka Morocco, nina marafiki wanatoka Ghana, si ndio?
Ndio.
Wanakuja kwa ajili ya hii mechi.
Ndio mechi.
Alafu wewe uko hapa Tanzania unasema hii ni mechi ya kawaida. No. Haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida.
Nachukulia mazoea.
Haiwezi kuwa ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inazungumza kila kitu kuhusiana na Watanzania. Ni mechi pekee duniani ambayo inachezwa kila siku. Ushakuwa na mechi inachezwa kila siku.
Mechi kila siku haichezwi.
Sasa Derby ya Kariakoo ni mechi pekee yake duniani ambayo kila siku ya Mungu inachezwa, kila siku ya Mungu inachezwa.
Tufafanulie. Waacha njia panda watu.
Yaani hii mechi hakuna siku ambayo imeisha bila mashabiki kuzungumza, iwe ni kwa kubishana. Kila siku inaenda kwa Mungu.
Hiyo ni nje ya uwanja.
Yaani nje ya uwanja hiyo mechi kila siku inachezwa, kila siku inazungumzwa. Yaani haijawahi kutokea kwamba mpaka watu wanakwenda kulala siku nzima Simba na Yanga haijazungumzwa.
Kila kona.
Kwa hiyo ni mechi pekee yake ambayo inachezwa kila siku. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi special, na nafikiri msimu huu tutakuwa na mechi nzuri zaidi kuliko ni msimu uliopita. Msimu uliopita Simba walikuwa wadhaifu. Umeelewa? Walikuwa dhaifu sana. Lakini msimu huu Fadlu amekuja, namna ambavyo timu inacheza, tumeona kwenye mechi ya ngao performance ya Simba ilikuwa bora zaidi pengine kwa muda mrefu kuiona, si ndio? Lakini kwa bahati mbaya wakapoteza mechi. Kwa hiyo naona performance ya Simba itakuwa juu. Yanga hakuna haja ya kuelezea, ndo standard ya mpira wa nchi kwa sasa. Yaani Yanga pale walipo sasa hivi ni standard ya mpira wa nchi kwa hivi sasa. Lakini Simba kwa namna ambavyo Fadlu ameitengeneza, naona kabisa wanaenda kutupa mechi bora ya dabi kabisa. Nawaona sio kama msimu uliopita. Simba wanaenda kutupatia mechi bora ya dabi.
Kwa hiyo karata yako inakwenda wapi? Kwa Simba au Yanga?
Kusema kweli nimeshindwa kwa mara ya kwanza, nimeshindwa kabisa kusema straight kwamba hii mechi namuona nani, kwa sababu pamoja na Yanga bora walionao, lakini msimu huu hawajaanza na ile blowout, yani hawajaanza kwenye gia ya juu. Timu yao kidogo kama imeanza iko slow, na ndio maana unaona kuna kushinda goli moja, si ndio? Maswali yamekuwa ni mengi kwa Gamondi kwamba kwa nini timu inashinda goli moja, si ndio? Wana timu nzuri, lakini hawajaanza kwenye ile gia ambayo tumewazoea. Na Simba kiwango chao wamekipandisha, si umeelewa? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimeingiwa na kigugumizi kusema straight, yes, kwa nani nampa asilimia zote za kwenda kushinda.
Ni nani? Sawa, lakini upande wa Young Africans wanasema kwao ulinzi ndo sehemu ambayo wako vizuri zaidi kuliko mastreka. Wewe Oruma, ukitazama kikosi cha Yanga mpaka mara ya mwisho Yanga inacheza, umeonaje upande wa mastreka?
Yes, eneo la ushambuliaji ndo hasa ambalo Yanga wanapata shida nalo kwa hivi sasa, na unajua ni eneo ambalo wamefanya uwekezaji mkubwa. Yanga msimu uliopita walikuwa na top scorer ambaye ni kiungo Stephane Aziz Ki. Msimu huu alitaka kubadilisha kidogo hiyo kwamba mfungaji bora wa timu hawezi kuwa ni anatoka kwenye midfield. Wakainvest kwa watu kama kina Dube, si ndio? Kina Azam wakatoa milioni 700 wakaongeza Dube pale. Wakaleta na Chama Clatous kutaka kuboresha eneo lao la mbele. Baleke pia ameongezeka kwenye timu. Umeelewa? Kwa hiyo wamefanya huo uwekezaji ili kuongeza ubora zaidi kwenye eneo la kushambulia, lakini so far nafikiri ni eneo ambalo linawapa shida. Na linawapa shida kwa sababu nafasi nyingi zinatengenezwa, lakini uwezo wa kuzitumia hizo nafasi ambazo zinatengenezwa imekuwa ni changamoto. Na kwa bahati mbaya mtu ambaye anaongoza kukosa hizo nafasi ni mtu ambaye Young Africans wamewekeza zaidi kwake ili kuja kubadilisha na kuongeza thamani kwenye eneo lao la kushambulia, kwa maana ya Prince Dube. Prince Dube amekuwa akikosa nafasi nyingi sana. Ndio maana hapa katikati Mwalimu Gamondi ameamua Kumtoa kwenye kikosi ambacho kinaanza, akawa anaanza na Mzize. Nakumbuka siku moja anahojiwa anasema naanza na Mzize, so eti kwamba Dube anakosa sana nafasi, ni kwanza na Mzize. Sasa mzee, sisi tuna D2.
Anajitetea. Saidi mbili wanajua.
Yani sisi kama unahisi D2 hatuna, sisi D2 tunazo. Kwamba huyu anaanza nje kwa sababu anakosa mno nafasi. Umeelewa? Kwa hiyo ni eneo kwa ambalo limekuwa na changamoto, na kama kuna sehemu ambao wanaweza kuimprove basi ni eneo hilo. Yeah.
Kwa mwendelezo huu nafikiri Young Africans watatoa top scorer kwa mwenye magoli mengi.
Top scorer
Kwa magoli mabao mengi. Kwa maana mfungaji bora.
wanaweza bado kutoa top scorer. Yes, wanaweza.
Maana Baka naye anakuja spidi.
Eh?
Baka.
Baka ni msafara wa mamba na kenge. Yaani kwenye msafara wa mamba yeye ni kenge. Yani hatuwezi, of course ni kitu kizuri, unajua naye anajimotivate, anajimotisha mwenyewe kwamba anataka kuwa top scorer, ni kitu kizuri, umeelewa? Yes, lakini kwamba siku moja tuamke Baka ndio top scorer nchi. Sasa unajua huo mpira utakuwa mpira si utakuwa
Anasema nakitaka kiatu.
mpira si utakuwa namna gani? Lakini bado nawategemea Yanga, wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuibuka wafungaji bora wa ligi msimu huu. Lakini mimi kama nikibeti kiatu changu msimu huu, mimi nakipeleka kwa Ateba.
Oh. Tisha watu Ateba kuelekea dabi.
Ateba.
Kwa nini?
Kiatu changu cha mfungaji bora nakipeleka kwa Ateba. Kwanza ni mtu anajiamini kupita maelezo.
Kwa ile kauli au kwa
Anajiamini sana kwa kauli, lakini pia hata ukimwangalia kiwanjani. Leonel Christian Ateba mtu anajiamini. Kwa muda mrefu Simba wamekosa mshambuliaji wa aina ile. Unaelewa? Yes. Na yeye anasema msimu huu kutoka kwenye mguu wake kuna 20 plus. Sema kama Azizi ni kiungo anafunga 20 plus, mimi nashindwaje?
yes,
Ni mimi ni striker, mimi nashindwaje? Umeelewa? Kwa hiyo Ateba kwanza anajiamini, lakini pia ana confidence ya kocha, kwa sababu kocha aliwaambia viongozi wa Simba, sitaki miluzi ya washambuliaji wenu. Sio hapo sisi tuna Fred Michael, sio sitaki kusikia. Nina mtu anaitwa Leonel Christian Ateba. Mimi kocha nina mtu. Yes, na huyo mtu kama asipo deliver mnifukuze. Hey,
Kwa hiyo kwa maana gani?
huyu ni mshambuliaji ambaye ndio ni mshambuliaji ambaye kamtaka.
Chaguo la kocha.
Viongozi wa Simba, oh bana, sisi hapa tuna Fred Michael amekuja dirisha dogo kashafunga funga, huyo ni wa kwenu.
Funga funga.
Fred funga funga huyo ni wa kwenu.
Sasa hizi si uko wapi?
Yupo na mwana anazurura. Wakasema huyo Fred Michael ni wa kwenu, mimi nina striker anaitwa Christian Leonel Ateba. Umeelewa? Na ameanza na mguu mzuri, ana goli 2 mechi 2.
Mechi mbili.
Si ndio? Kaanza kufunga kwenye dabi ya kwanza, dabi ya Mzizima. Inafuata dabi ya tarehe 19.
Na ametilia macho, anasema labda awe Ramos beki.
Na ameshasema mimi sitaki kujua nampanga beki gani. Mimi nitaweka nyuma ya wavu.
Hatari. Kwa hiyo tumalize na hii kwanza, kocha Fadlu kwa mbinu zake ambazo amezionyesha, lakini pia tukienda upande wa pili Gamondi. Mpaka sasa karata yako unaipeleka wapi? Nani kocha yupi anazidi kuwa bora zaidi kwa michezo ambayo tayari wameshacheza?
Kusema kweli Gamondi lazima utampa nani? Utampa sifa zake kwa sababu tayari yuko pa muda mrefu na ameshashinda ligi. Ya, kwa hiyo kwanza itakuwa hujamtendea haki Fadlu. Fadlu ndo kwanza Simba ana mechi ngapi? 5.
Tano za ligi lakini.
Kocha na mechi 5 za ligi na Simba, afu tuje tumlinganishe na Gamondi ambaye itakuwa ni unfair kwa Fadlu kulinganisha kwa sasa hivi. Lakini kazi Fadlu ambayo anaifanya, mimi nilishawahi kuandika kwamba Fadlu anakwenda kuifufua Simba. Nishawahi kuandika kwamba Fadlu anakwenda kuifufua Simba. Na kwa Mkapa pale atakuwa hatoki mtu tena kama zamani. Mnyama zake si kwa Mkapa hatoki mtu.
Atoke mtu.
Lakini hapo katikati kidogo ikayumba.
Aliali akaja kamtungua.
Lakini sasa Fadlu anakwenda kuirudisha hiyo, kwamba mtu akitumbukia pale kwa Mkapa ananyolewa bila maji.
Okay. Inarudi kauli ya juu.
Ananyolewa bila maji. Umeona? Kwa hiyo na so far nafikiri kazi yake anaifanya vizuri Fadlu.
Okay, sawa, kila la heri, siku njema.
Nashukuru.
Bwana, huyu ni Wilson Oruma. Umesikia tukizungumza kuhusiana na habari za michezo. Tumegusia upande wa Taifa Stars, nafasi ya kwenda kumfunga Kongo au kuto kumfunga, lakini zaidi anasema kwamba kwa maana ya Taifa Stars ana nafasi kubwa sana ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, lakini dabi na bila kusahau makundi upande wa Simba, lakini pia upande wa Young Africans. Tumesikia maoni yake, lakini usisahau kusubscribe, comment na kulike. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una comment, dondesha comment hapo. Nyuma ya kamera yuko Hurugu, karibu. Sio kwa mchapio huu.